Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, alla ta'budu la ilaha illa iyyahu illa Allah, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, wa'budu Allaha illa Allah wa la tushriku bihi shay'a la ilaha. Na aya kama hizi kama tulivyotaja ni nyingi sana katika Qur'an, na pamoja na wingi wa hizi aya, wengi katika watu iyadhan billah waweza kuisoma hii Qur'an na juu yake wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah. Illa tokea na maskini sana hawa kuburiyun katika makhurafi huwa wakiambiwa ili jambo wakasirika sana, wakiambiwa jambo la tauhid wakasirika sana. Basi jawabu lao kubwa mmoja, wajua kuna ilmu na ufahamu. Mawahabi sawa wana ilmu lakini hawana ufahamu. Hivyo sio wewe itakidi hivyo. Wewe mwenye ufahamu, ufahamu wako kupeleka kwenda kuabudu maiti, kisha kwamba nyinyi wajua hamuelewi, sisi hatuabudu, hatuambiwi wafanye nini, sisi tuomba kupitia hawa. Ndio hiyo tunazungumza sisi, ndio shirki. Kule kuomba kupitia hao na wapitia ndio shirki. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa haulai shufa'auna 'inda Allah. Ndio hiyo shirki walikuwa nao Makuraish, hakuna tofauti. Wa illa nani aweza kusaidia? Nani aweza kuwasaidia makhurafi au ubadul qubur? Nani aweza kuwasaidia kujinasua kutokamana na mmoja wale mabuddhist wale wanaoabudu sanamu? Ile sanamu wao itwa nani? Krishna, Hare Rama Hare Krishna, wale baada yao huwazunguka singine na gari lao, Hare Rama Hare Krishna, na wana sanamu lao waliomba. Hebu wasaidieni makhurafi wanapokwenda kuomba kupitia kaburi, kupitia maiti alizikwa pale kaburini, watajinasua vipi na huyu Budha ambaye yeye aabudu kupitia Budha? Aambiwe khurafi, sasa wewe mfuate yule Buddhist, yule Buddhist yule anayeabudu kupitia Krishna sijui nani, mfate umkinaishe awe Muislamu, mfuate umkinaishe awe Muislamu. Ataanza vipi yule khurafi? Sababu akimwambia kuwa njoo huku kwetu, yule akimuuliza mbona wewe nakuona mimi kuona wewe naenda katika ile kaburi nafanya nini pale? Kikuuliza hilo swali, ah, wajua sisi bwana wale mawalii. Aha, endelea tu, mimi nasikiza wewe wazungumza hivyo, endelea tu, mimi kusikiza wewe vizuri. Wale mawalii sasa, wale bwana watu wema wale walikufa zamani, sasa sisi tuomba kupitia kwao, ukipitia kwao ndio mambo yako nafika kwa Mungu. Okay, iko namna hiyo. Na sisi pia asema hivyo, na sisi pia nafanya hivyo hivyo. Ile Krishna iko mtu mzuri sana, atakujibu hivyo hivyo. Krishna alikuwa mtu mzuri sana, ilikuwa mtu mwema, sisi naomba kupitia yeye, sisi panaabudu ile jiwe ile, najua jiwe. Mmoja ananiambia hivyo hivyo, wallahi namlingania mmoja katika sema hivi, asema kwani wewe nafikiria sisi naabudu ile jiwe? Sisi panaabudu ile jiwe, sisi naabudu ile mtu, ile mtu naomba kupitia kwake. Wallahi alazim. Mmoja anamwambia kwani nyinyi basi si huo Muislamu? Sema, sisi hatupingi kuwa kuna Mungu, jitetee hivyo, sisi hatupingi kuwa kuna Mungu, lakini sisi asema tuomba kupitia yule mtu ambaye picha yake tuiweka kwenye lile sanamu, lakini ni mtu yule twamuitakidi alikufa zamani, ni mtu mwema. Kwa sisi tuwaomba kupitia yule mtu mwema, yeye ndio afikisha maombi yetu kwa Mungu. Umeelewa? Sijui yeye asema hivi. Sasa na huyu yomwambia yule, ona ubaghalisha huyu, ubaghalisha huyu yuko pale Makena Road yule, ukiomba kupitia kwake dua yako yeye yaifikisha. Na yule akwambia na wewe kama naomba kupitia Krishna pia dua yako itapita. Kwa nini wewe nawacha hii Krishna? Mimi naomba mfanye kitu kimoja, unganeni dini yenu mmoja, hamna tofauti. Anayemuomba Krishna, anayemuomba Badawi, anayemuomba Baghalisha, kullu wahid, kullu wahid, al-asami bas, majina tu yabadilika, huyu aitwa hivyo aitwa hivyo, lakini kitendo ni kile kile kimoja, hakina tofauti. Na mimi na hakika kukifanywa mjadala baina ya makhurafi na hawa watawakomoa makhurafi. Makhurafi hawawezi kuwajibu. Anayeweza kuwajibu ni yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nani aliyewaambia nyinyi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata kama agent ili ufike kwake? Nyinyi mmezoea uagenti kwenye majumba yenu, pia mtakutia kwenye ibada. Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia hivyo? Kwa kuna maagent, kuna mawaziri, sijui nani. Wewe fikiria hili lafanywa kwa binadamu bwana na viumbe, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hicho kitendo mnachokifanya ni hicho hicho, hakina tofauti, ni kile kile kimoja. Kwa mwisho wa kuisha mtaishia pamoja. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.